Kwa ni ngumu, ni ngumu.
Kwa mwenendo ambao mko nao sasa, unafikiri nini kiongezeke ndani ya timu ili muweze kuendelea kufanya vizuri zaidi kama wachezaji?
Ni sisi kuendelea kupambana timu, kupambania timu. Ni sisi tu kuendelea kupambania timu ndani, kiundani, kiuwanjani mimi niseme.
Mm.
Max, umekuwa na kiwango bora sana bro. Kwanza hongera sana. Watu wengi wamekuwa wakikuamini sana.
Shukuru.
Unawaahidi nini mashabiki baada ya kurejea kwa ligi kutokana na matokeo ya nyuma ambayo yametokea kwa Young Africans?
Mimi sipendi sana kufanya promise, lakini promise moja ambayo mimi naweza kusema ni tu wa support timu yao na waendelee kusupport timu yao. Sisi pia ndani tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu.
Ni jambo gani linakupa motisha kila siku uwanjani?
Ni nyingi sana, ni nyingi sana, lakini kuna namna fulani kama juzi juzi hapa tu nilienda kumuona mtu mzima, yani mzee fulani hivi, yani mzee kabisa, alafu anasupport timu kama hii. Mimi kuonana na ule mzee kuna namna imenigusa, namna ambao ule mzee amenichukua, namna ambao amenipokea. Kwa hiyo ukiangalia hata hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wawe na motivation sana kiundani. Unajua kuna watu wapo huko nyumbani, watu wazima, wamama, wababa, wanatazama, wanatarajia timu ifanye vizuri. Kwa hiyo ni moja ya motivation niseme mashabiki, watu ambao hawana nguvu labda ya kufika hata uwanjani.
Pengine kitu gani cha tofauti ulifeel au ulikibeba kutoka kwa mzee huyo ukasema nakwenda kupambana sasa?
Yeye kutaka timu yake ifanye vizuri. Yeye kutaka Yanga iendelee kufanya vizuri.
Kama ni maeneo gani mlikutana ama
Ni mbali sana, lakini hiyo tuweke pembeni.
usemi ni wapi?
Ni mbali. Ni mbali kidogo na ni kama mwisho mwisho huko. Lakini sio karibu na hapo, ni mwisho mwisho kabisa. Nilikuwa mbali kidogo.
Max Nzengeli, unacheza mechi back to back na tunaweza kusema ni mchezaji ambaye haupumzishi mara kwa mara. Pengine siri ni nini upande wako?
Mimi nadhani ni discipline, kwa sababu najaribu sana kujitunza kwa namna ambayo utakaoweza.
Discipline, pengine wewe kama mchezaji ukizungumzia neno discipline, huwa unalipa kipaumbele kiasi gani?
Kwangu mimi discipline ninalipa kipaumbele kubwa sana hata kwenye maisha yangu ya nje na nje ya mpira. Discipline ni kitu ambacho kama huwezi kukitunza, yani huwezi pia kufanikiwa. Kwangu mimi naona kwa namna hiyo.
Unafikiri umefanikiwa vipi uhusiano wako kati ya mpira na kumtanguliza Mungu mbele?
Sijafanikiwa bado sana, lakini niseme nipo katikati.
Kiasi gani?
50-50.
Pengine upande gani zaidi ulisema kweli Mungu ni Mungu?
Yapo nyingi sana, yapo nyingi sana.
Mfano
Nikichukua mfano kama niliwahi kuumia goti, alafu nikarudi moja kwa moja kucheza.
ambapo ulikuwa umejikatia tamaa au namna gani
Nimefanya mwezi na nusu nje ya uwanja. Kwa hiyo nimerudi kucheza moja kwa moja.
na ukarudi back to back.
Nikarudi kabisa. Mpaka leo sijawahi kuumia tena.
Malengo yako binafsi sasa ni yapi katika msimu huu?
Kuendelea kufanya vizuri, kuendelea kufanya vizuri na kuimprove more kwenye hiyo nini ya pili, kwa sababu mzunguko wa kwanza sijakuwa na statistic nzuri sana.
Unawezaje kuelezea mshikamano wako wa wewe na timu?
Mzuri sana, mzuri sana. Waliwahi kunipokea vizuri sana toka nilipokuja, kuanza kwa boss, mashabiki, watu wote walinipokea vizuri, na mimi tupo nao vizuri, tunaishi vizuri kabisa.
Unawezaje kuhandle pressure ya mashabiki pindi ambapo ukiwa uwanjani umefanya mistake na mashabiki wanafoka?
Siangaliagi sana. Kwanza mimi naweza kukaa hapa nipo uwanjani naangalia hivi, lakini sioni sura ya mtu.
Unaangalia?
Naangalia lakini sioni sura ya mtu kwa sababu focus yangu ipo ndani.
Unaona nini?
Naona tu watu tu. Naona tu watu, lakini sioni kama huu ni mtu fulani labda. Nikiwa uwanjani naweza kuangalia hivi, lakini naona tu watu wamekaa, lakini sio kama naweza huu ni mtu fulani. Ni mara chache sana ili kutokea, kwa sababu naweka focus yangu kubwa zaidi kwenye uwanjani.
Mchezaji gani amekuwa sehemu ya maisha yako pia toka umefika Tanzania?
Dennis Nkane mwanangu sasa hivi yupo TRA, namsalimia sana.
Unamsalimia sana.
Sana sana.
Upande gani pengine amekumotivate sana?
Amenisaidia sana yule kijana. Yaani nilipokuja hivi Ukienda sehemu na una ndugu au rafiki hiyo sehemu, labda inamaanisha kwamba wewe hujaishi vizuri kwa namna fulani hivi. Lakini yeye amekuwa pamoja na mimi mpaka alipotoka. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na naomba sana Mungu amsaidie kwenye maisha yake sasa hivi alipo, apate mafanikio mazuri.
Mechi ipi ilikuwa ngumu sana msimu huu mpaka sasa kwako?
Mechi ya Simba.
Why?
Wamekuwa vizuri kuliko sisi.
Wamekuwa vizuri?
Kuliko sisi. Wamekuwa vizuri siku hiyo kuliko sisi.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa mechi ngumu sana kwetu.
Mnakwenda kukutana tena Mei 3. Pengine sehemu gani zaidi unafikiri mlizidiwa na walikuwa vizuri zaidi?
Hiyo tumezungumza mechi nyingine, hiyo itakuwa mechi nyingine. Kwa hiyo tutajua siku hiyo ikifika.
Lakini mapungufu mlipozidiwa pengine ilikuwa ni sehemu gani?
Naweza kusema katikati kwa sababu wao hawajacheza na striker.
Walicheza viungo wengi.
Wamecheza viungo wengi. Hiyo mechi hawajacheza na striker.
Mahusiano yako ya wewe na kocha pengine pia yamekusaidia vipi mpaka sasa kumuona Maxi Mpia Nzengeli huyu?
Makocha wote ambao waliwahi kunichukua kama mchezaji wao ni watu ambao wanachukua pia kama baba, wa brother. Kwa hiyo nakuwa na mahusiano mazuri na kila coach au kila mtu kwenye timu. Mahusiano ni mazuri sana.
Max anapenda sana kusali tofauti na mpira, hiyo iko wazi. Kitu gani kingine unapenda zaidi tofauti na hivyo?
Kupumzika.
Kulala.
Nipo nyumbani muda wote.
Ukiwa unalala unaangalia movie au unalala yani?
Lala kabisa.
Upande wa movie hata?
Movie kidogo kidogo. Mara kwa mara movie. Netflix.
Ah.
Max, swali la kuelekea ukingoni sasa, mchezaji gani akikosa ndani ya mchezo ambao mnacheza kidogo wachezaji mnaona kama da leo kuna kazi ngumu kwa kikosi cha Young Africans?
Timu ni kubwa, ina wachezaji wengi. Sidhani kama kuna mchezaji mmoja au mwingine ambao kama wewe yeye hayupo timu inaweza kupata shida, kwa sababu squad ni kubwa na tuko wengi. Hata mimi sipo, Pacome atacheza, Pacome asipokuwepo wengine watacheza, Diarra asipokuwepo Mshera atacheza, Msalanga atacheza. Kwa hiyo hamna mtu ambao anaweza kusema mimi hapa kama sipo Yanga itacheza vibaya. Hapana, hapana, hamna, hamna.
Kwa kipindi hichi ambacho mnapitia, labda ni wachezaji mnakaa chini mnajadili nini haswa kutengeneza zaidi matokeo ambayo wananchi wanafurahia wayaone kila muda?
Hili ninyi kutafuta kupata matokeo mazuri au kushinda.